Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ndio kupitia mkutano hapa zote za trend kwa mitandao ya kijamii. Usiku wa jana nadhani Kapteni aliweza kuwasogezea baadhi ya video nyingi kweli kweli, zikimuonyesha Kajala, MARIOO, Paula wakiwa kwenye event kubwa sana usiku wa jana. Lakini vitu vingi vinazungumzwa hapa ni baada ya zile video zingine ambazo zikionekana zikimuonyesha mwanadada Kajala Masanja akiwa karibu sana na MARIOO, akiwa karibu sana na MARIOO. Lakini pia wanasema kwamba kuna zile video ambazo MARIOO akiwa anacheza na mwanadada Kajala Masanja jukwani. Wanasema kwamba haya mazoea jamani, mbona yamepitiliza sana. Huyu mwanamke mbona kama vile habadiliki tabia, yani tabia zake ni zile zile miaka nenda miaka rudi, kwa nini? Lakini ndio hivyo, kila mtu ana mfumo wake wa maisha. Hauwezi kumpangia kwamba Kajala ishi hivi, Kajala fanya hiki, Kajala usifanye hiki, kwa sababu ni mkubwa by the way. Lakini pia mila yake au tamaduni zake au alikolelewa yeye, anaona ni kawaida sana kuishi maisha ambayo anayaishi. Wewe ukija ukaanza kumkosoa kwamba Kajala sio vizuri, Kajala anachokifanya sio kizuri. Kuna video ambayo inamuonyesha Kajala Masanja akiwa na MARIOO wananongonezana. Hicho kitu wanasema kwamba kikawaida sio vizuri. Mama mkwe unaenda unamshika mkweo, unamshika mkono, mnaanza kunongonezana. Ni kitu ambacho sio kizuri. Manake hata mwanaume, kama ni mwanaume ambaye hana akili, hajielewi, Kajala jinsi anavyojiweka kwa MARIOO, basi yule mwanaume akimtaka chochote kinaweza kikatokea, kwa sababu anajirahisi sana, yani anajiweka chipu sana kwa yule mwanaume. Lakini pia wengine wanamwambia kwamba ni mtu ambaye anaishi maisha ya kizungu, ni mtu ambaye anaishi fresh kabisa, hana roho mbaya. Hata pia Rayvanny anashawahi kusema kwamba mama mkwe wake ni mtasha sana. Ni mama mkwe wake kipindi hicho yupo na Paula, alisema kwamba mama mkwe wake hana noma, yani mtu ambaye yuko peace mno, yani zile mambo za niaje niaje, mara miko mara kumsogelea inakuwa ni aje, hapana. Yeye yuko peace kweli kweli, anampenda, amempenda binti yake, amempenda MARIOO. Kwa hiyo na yeye pia anaamua kusupport kwa nguvu zake zote na kuona kwamba nikifanya hivi nitakuwa namfurahisha kweli kweli huyu mwanaume wa mtoto wangu. Lakini sio kwamba mnavyofikiria nyie Watanzania wengi. Unajua wengi wanasema kwamba MARIOO kwa jinsi ambavyo ana ukaribu na Kajala, akimtaka Kajala basi anaweza akatoka naye kimapenzi, kwa sababu Kajala ametoka kutembea na Harmonize ambayo ni sawa na age mate, ni sawa na MARIOO, wanalingana, huenda hata pia MARIOO akawa ni mkubwa, unajua zile. Kwa hiyo wanaona kabisa kwamba inawezekana chochote katokea kati ya Kajala pamoja na MARIOO. Tuone kwanza videos ambayo imeweza kupostiwa ikionyesha Kajala yupo na MARIOO wanajaribu kunongonezana, lakini Watanzania wanakuja juu kweli kweli. Kama kuangalia watu wanakuambia kwamba hapo Kajala anamwambia kwamba leo usiku tunaenda wote mimi na wewe. Mambo ni mengi kweli kweli jamani. Yaani wanamwambia wengine kwamba Paula hana raha kabisa, hana furaha kwa sababu mama inaonekana kuingilia mahusiano yake. Mama inaonekana yeye yuko busy kumfuatilia MARIOO kuliko hata kufanya vitu vyake vingine. Kwa hiyo anamwambia kwamba Paula, kaa makini sana, utakuja kuchukuliwa na mama yako, hautoamini. Mama anamchukua MARIOO na anatembea naye kabisa na wewe unasaulika. Sasa huyu hapa amekuja akasema kwamba MARIOO jamani anapendwa sana na mama mkwe. Yaani MARIOO anapendwa sana na mama mkwe. Yaani ukiangalia tu jinsi Kajala anavyojiweka kwa MARIOO, basi unaona kweli ni watu ambao wanapendana Sana, yani anapendana naye kwelikweli. Wasa kwamba ni kweli anapendwa mno. Paula alikuwa na tension baada ya kuona kamera, akajiandaa body language ya huo mkono begani, manake hakuwa comfortable kama anapinga anijibu. Hakuwa comfortable kama anapinga anijibu. Wasema kabisa anahisi mama atamchukulia bwanake, hata macho yake anasema hivyo. Wasema si ndio, alafu alivyo si ndio, alafu alivyokuwa anaangalia pembeni kila saa, kuangalia simu na kuonyesha anacheka sana, sio kweli. Yaani huyu mwanamke ana wasiwasi na mama yake. Kama mama yake kama yeye alitembea na Harmonize Paula kipindi mama yake yupo na Harmonize, basi na yeye anahofia kabisa mama anaweza akatembea na MARIOO kwa sababu wote akili ni moja. Mama unakuwaje na mazoea na mkwe wako kuliko maelezo? Wasema kabisa nakubaliana na wewe 100%. Huyu mwanamke hana raha kabisa akimwona mamake. Wasema hii kapo imeanza kunoga jamani, au nyewe mnaonaje? Maana wenye wivu wa mkosi cha kukosoa. Wasema la yao moja tu, ukideti na mtoto unapata na mama kama kifungashio, na ukideti na mama hivyo hivyo unampata na mtoto kama kifungashio. Wasema aliyekula kuku na mayai yake tu ndo aliwakomesha. Na MARIOO kama vipi, fanya kitukio alilofanya Konde Boy, maana haushindwi pia na wewe. Wasema adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzio. Haya ndio maisha mama akachagua kwa mwanae. Acha tuone hii movie itaishia wapi. Lakini kituo kinachofuata ni kuzalilishana tu na kuzalilika Kajala Masanja. Sasa mbona Kajala hajavaa nguo ya ndani kwa ndani? Hajavaa nguo ya ndani vizuri. Angalieni vizuri, chungulieni vizuri, mtaona hiyo nguo jinsi ambavyo imekaa. Sasa ila Kajala akili hana, ndo anapitapita tu hivyo kwa mkwe wake, yani hana hata wasiwasi kabisa. Yani sijui watu wengine wanafunzwa wapi. Wasema sasa mama anapiga mastori na mkwe wake akiwa hajavaa nguo ya ndani. Hii ni aibu kweli kweli. Huyu mwanamke vipi jamani? Wasema kwamba anaga baya jamani, mwacheni mama mtoa, mama anatoa, mama huruma anatoa kila ambacho amejaliwa na Mwenyezi Mungu. Wanasema kwamba huku mwishoni dada Paula kama anatoa namba ya simu kiaina hivi kwa kuibia fulani hivi, si umeona? Wanasema kwamba ila huyu mama anakosea sana, mwanae anamfanyia hivi alafu bado mdogo anaona ni fahari, anaona ni fahari kwake. Sasa singeruhusu tu mwanae sasa hivi aishi hivi, ila anyway wamechagua wao maisha, wacheni wafanye kila ambacho wanakiona ni sahihi kwa upande wao, tusiwaingilie maisha yao. Paula anavyotoa macho akafikiri mamake amemkisi MARIOO, yani haamini kabisa, hawaaminiani hawa watu. Mama hamwamini binti yake, lakini pia binti yake hamwamini mama, yani maana wote akili ni moja. Ndio maana mama mkwe ise kwamba mama inaonekana kabisa anaweza kawa anamtaka mkwe wake, anamtaka mkwe wake. Mambo ni moto kweli kweli, mambo ni fire bwana. Mimi ni sio mwongeaji sana, wewe comment yako hapo chini sasa nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ni kwa subscribe, baadaye tokea makengele unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you wasusimi kwa taarifa na updates za kutosha za kila siku. Chao.